Habari na karibu kwenye Revealing Revelation, kituo cha unabii wa Biblia ambacho kinaingia moja kwa moja kwenye kiini cha mafumbo ya unabii. Jina langu ni Alain Dubreuil, na kama utapata kitu kutoka kwenye mafundisho haya, tafadhali kumbuka kupenda, kushiriki na kujisajili. Na usisahau, kwenye kisanduku cha maelezo chini ya kila video tuna viungo vya tafsiri katika lugha zingine 10 ili iwe rahisi kushiriki na familia na marafiki kote duniani. Basi shikilia vizuri kwa sababu tuna nyingine nzuri sana leo. Kadri umeendelea kukua katika ufunuo kwamba mwisho wa siku si miaka 7 bali ni miaka 14. Kadri umeendelea kukua katika uelewa huo, tofauti zilizopo katika Injili za Sinoptiki, yani kwanza Luka, kisha Marko, halafu Mathayo, zilifichua ukweli wa mwisho wa siku. Kwamba unyakuo kabla ya dhiki upo kwenye Luka, kwamba unyakuo wa katikati ya dhiki uko kwenye Marko na ule wa baada ya dhiki uko kwenye Mathayo. Miaka mingi ya tarumbeta. Kadri unavyokuwa katika uelewa huu, kadri unavyoendelea kuelewa kwamba tofauti iko ndani. Injili za muhtasari za Luka, kisha Marko, kisha Mathayo zinatufunulia unabii kila mahali. Shikilia kwa nguvu kwa sababu hii inaenda ngazi nyingine. Sawa, umeanza sasa kuelewa. Mwishoni mwa siku kuna kipindi cha miaka 14. Miaka hiyo 14 ni ipi? Mimi? Bila shaka ni seti mbili za saba. Naam, tuna seti mbili za saba wapi katika maandiko? Tuna seti mbili za saba katika Mambo ya Walawi sura ya 25. Nisipotaja sura niliyomo, angalia tu kulia na utajua sura niliyomo. Katika Mambo ya Walawi sura ya 25, tunajua kwamba kuanzia miaka ya kupanda na kuvuna, kuanzia Tishri hadi Tishri, kuanzia vuli hadi vuli, tunajua kwamba kuna sabato za miaka zinazohesabiwa na ni 7 mara 7. Kwa hivyo katika Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8 inasema, na sasa utajihesabia sabato 7 za miaka mara 7, na muda wa sabato 7 za miaka utakuwa miaka 49 kwako. Miaka 14 ya mwisho ya dhiki ni seti mbili za mwisho za 7 na 7 kati ya 49. Sawa? Na mwaka wa mwisho wa 49 ni 4 ikifuatiwa na nini? Jubilei. Kwa hivyo tunajuaje kwamba inaanzia vuli hadi vuli? Kwa sababu yubilee ni siku ya 10 ya mwezi wa 7, ambayo ni siku 10 baada ya kuanza kwa mwaka, katika mwaka unaoanza kutoka kwa kupanda na kuvuna katika vuli. So, kwa hivyo una 7 mara 7 na mwisho wa siku ni seti mbili za mwisho za 7. Na seti mbili za 7 zitakapoisha ni yubilei ya mwisho. Itakuwa yubilei siku ya 10 ya upatanisha. Sasa wacha nikuonyeshe picha ninachomaanisha. Nami nitatumia kalenda za Februari 26 na Machi 2, 2026. Na sababu ya mimi kufanya hivyo ni kwa sababu tu siku ya kwanza ya Februari 2, 2026 inaanza Jumapili. Na kwa sababu ni siku 28 pekee, inatua kikamilifu. Machi hiyo pia huanza Jumapili. Hivyo naweza kukuonyesha kwa uwazi kabisa. Nikivuka hapa, hizi siku 7 ni mfano wa miaka 7 ya kwanza. Hizi siku 7 ni miaka 7 ya pili. Hii ndio seti yako ya tatu ya miaka 7. Hapo ndipo ya nne yako. Sasa hii ingekuwa nini? Seti yako ya tano. Hii ingekuwa ya sita yako. Hii ingekuwa ya saba. Kwa hiyo hii ingekuwa kama hizi siku zingekuwa mfano wa miaka kwako. Sawa? Kama kila moja ya haya ingekuwa mwaka, huu ungekuwa mwaka wa 49 katika 7 mara 7. Kwa hivyo tulipata seti moja ya 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hilo ndilo tulilosoma hivi punde katika Mambo ya Walawi. Hiyo itakuwa miaka yako 49 katika picha hizi za siku ulizofanya hapa. Na huu ungekuwa mwaka wako wa yubilei, miaka 50. Unaona kitu? Kwa kweli ni mwaka wa kwanza wa seti inayofuata ya 7. Unaona, hiyo ndio yubilei. Jubilei si mwaka wa kujitegemea, na baada ya miaka 50 basi una mwaka mmoja hadi 7 unaoanza tena. Jubilei ni mwaka wa kwanza wa miaka 49 ijayo. Sawa, hivi ndivyo inavyoonekana. Kwa hivyo hii itakuwa picha ya 49. Sasa niko nikielezea mimi kwamba miaka 7 ya mihuri na miaka 7 ya tarumbeta ni seti mbili za mwisho za 7. Unaona hilo?
Kwa hivyo seti mbili za mwisho za saba ni miaka 7 ya mihuri na miaka 7 ya baragumu. Na mwaka huo wa saba wa mwisho wa tarumbeta ni mwaka wa 49, wa saba mara saba. Mkali sana, sivyo? Na miaka hii yote huanzia Tishri hadi Tishri, ikimaanisha kalenda ya Kiebrania kutoka Tishri hadi Tishri, au kile tunachokiita kutoka vuli hadi vuli, ambacho ni kupanda na kisha kuvuna. Sasa, kwa nini hii ni muhimu? Kweli ninakuweka katika hili kwa sababu nilikuonyesha kwenye kalenda, kwa sababu ilikuwa rahisi kukuonyesha siku kama picha za miaka. Lakini je, unajua kwamba katika unabii wa Biblia hilo ni jambo halisi? Unaona, kitu kikuu katika mtazamo wa wahistoria ni kanuni ya siku kuwa mwaka, wazo kwamba katika vifungu fulani vya unabii vinavyoonyesha muda wa kinabii, neno siku au siku zinapaswa kueleweka kama mwaka au miaka. Kwa hiyo kuna hii kanuni ya siku kuwa mwaka katika unabii wa Biblia. Sasa kama unavyojua, tofauti zilizopo ndani ya Injili za sinoptiki za Luka, kisha Marko na kisha Mathayo pia ni za kinabii. Na ni tofauti gani kubwa na ya kushangaza? Basi ukienda kwenye simulizi katika Luka, Marko na Mathayo, ukienda kwenye hadithi ya kubadilika sura kwa Kristo, utaona katika unabii kupitia ufunuo huu ambao umekuwa ukiufata kwamba kubadilika sura kwa Luka na tofauti zilizotajwa humo ni za kinabii. Ni picha ya Bwana akija baada ya kabla ya dhiki, anaporudi kutoka kwenye harusi na anakuja kwa siku 40 kama mpanda farasi mweupe. Ile iliyo katika alama ni wakati Bwana atakapokuja mwishoni mwa mwaka wa 6 wa mihuri, wakati atakapokuja kupokea katikati ya kabila au umati mkubwa. Yule aliye katika Mathayo sura ya 17 ni Bwana kuja mwishoni mwa mwaka wa 6 wa baragumu, ambayo ina maana kwamba mwaka wa 7 wa baragumu ambao ni mwaka wa 14 wa dhiki. Sawa, alifanya hivyo. Hivyo ndivyo picha hizi zilivyo katika Luka, Marko na Mathayo. Na tumekuwa tukifundisha hili kwenye chaneli yetu kuu kwa miaka mingi. Katika ufunuo huu wa picha ya kubadilika ambayo imeunganishwa kinabii katika tofauti hizi. Sasa wacha nikuonyeshe. Kumbuka kile tulichosema hivi punde. Kuna kanuni ya kila siku hadi mwaka. Kwa hivyo angalia kile ambacho Luka anachosema kuhusu kugeuka sura. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 28 inasema ikawa yapata siku 8. Naam, hilo linavutia silo? Kwa sababu katika Marko inasema baada ya siku 6 na katika Mathayo inasema baada ya siku 6. Kwa hivyo milele, kwa mamia ya miaka watu wamejiuliza utata huu unahusu nini? Ni nabii. Acha nikuonyeshe mimoi. Kwa hivyo nini? Nimekuonyesha kwenye kalenda. Nimeandika hii kwa ukali sana kwa sababu mimi si mzuri katika mambo ya aina hii. Ili kukupa mfano. Kumbuka nilichosema? Miwili ya mwisho, kwa hivyo hizi nyekundu ambazo zimezungushwa ni siku 7 au miaka 7 ya mihuri. Na zile za kijani kibichi ni zile siku 7 hapa au miaka 7 ya hukumu za tarumbeta. Ni seti mbili za mwisho za miaka 7 katika mzunguko wa miaka 49 kama tulivyoona kwenye kalenda. Na hii ni yubilei ya mwisho. Kwa hivyo nini kitatokea? Ni nini kinachokuja kabla ya hizi 7 mbili za mwisho? Naam, kungekuwa na wengine 7 bila shaka, sivyo? Kungekuwa na 7 zingine kwa sababu kungekuwa na seti zingine 5 za 7 zilizotangulia, sivyo? Kwa sababu ni 7 mara 7. Kama hizi ndizo mbili za mwisho, basi kulikuwa na 5 zilizotangulia. Kwa hivyo hizi za bluu ndizo unazoziona. Kuna mwaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 au siku zilizopita. Na Luka alisema nini? Karibu siku ya 8. Maana yake ikiwa siku hizi ni miaka, basi siku moja hivi au mwaka moja hivi. Katika unabii ina maana kwamba Bwana Kristo akija kama mpanda farasi mweupe baada ya kabla ya dhiki. Haji katika mwaka wa 7, hatakuja baada ya 6. Anakuja katika mwaka wa kwanza wa seti hii ya 7, katika sekunde hii ya mwisho. Sehemu hii ya mihuri itaanza katika mwaka wa kwanza. Itaanza katika siku hii, mwaka wa kufyeka wa siku ya 8. Je, si ni jambo la toleni?
Acha nikuonyeshe. Ningeweza kukuthibitishia hili kwa sababu tazama kitakachofuata. Katika Marko inasema baada ya siku 6. Naam, baada ya siku 6 inamaanisha nini? Baada ya miaka 6. Kwa hivyo itakuwaje baada ya miaka 6? Naam, sasa nimeizungushia kwa rangi nyekundu. Sawa, huo ungekuwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Marko anasema baada ya siku 6, ambayo inamaanisha baada ya miaka 6 ya mihuri. Na mwishoni mwa mwaka wa 6 wa mihuri katika Ufunuo sura ya 6 tunaona Bwana akija. Na kila mtu anapaniki na kusema milima na miamba tuangukieni. Anakuja mwishoni mwa siku 6 au miaka 6. Ndiyo maana inasema baada. Na unajua baada inamaanisha nini? Ni mwanzo wa mwaka wa 7 wa mihuri, kumaanisha anakuja mwanzoni mwa mwaka wa 7 wa mihuri. Je, unajua inasema nini katika Marko sura ya 13? Katika hotuba ya Marko wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu atakapokuja mawinguni? Katika hotuba ya Marko inasema kwamba anakuja katika siku na saa. Hakuna anayejua. Hasemi hivyo katika Luka, lakini unajua ni kwa nini anasema hivyo katika Marko? Kwa sababu baada ya siku 6 ndiyo mwanzo wa mwaka wa 7 wa mihuri. Na itakuwa nini? Naam, haya yote ni miaka ya kupanda na kuvuna, kumaanisha kwamba anakuja siku na saa ambayo hakuna anayejua, ambayo ni sikukuu ya baragumu. Je, unafuata? Tafadhali rudi nyuma na uangalie tena kwa makini. Luka na siku 8 au kama siku 8 hivi, wakati fulani baadaye. Siku ya 8 ni baada ya ya tatu ili kudumu miaka 7, na iko mwanzoni mwa ya pili hadi ya mwisho. Ni katika miaka 6 ya kwanza ya miaka 14 ya mwisho, iko katika ya kwanza. Na kisha una ya Mark ambayo pia huanza katika ya kwanza, na ni baada ya siku 6 kama miaka. Na kisha una hotuba ya Marko inayotuambia kwamba kuja kwa Bwana kutakuwa siku na saa, hakuna anayejua. Na siku na saa ambayo hakuna anayejua ni baada ya siku 6 au miaka, na ni sikukuu ya baragumu. Na kisha Mathayo alisuelemi. Mathayo anasema kitu kile kile kama Marko alivyosema. Sawa, baada ya siku 6. Kwa hivyo tunaenda kwa Mathayo baada ya siku 6, na uko katika mwaka wa kwanza wa tarumbeta, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, baada ya miaka 6 ya hukumu za tarumbeta ambazo kwa jumla zingekuwa 7, 8, 9, 10, 11, 12. Baada ya miaka 13 ya dhiki jumla yake pia inasema baada ya siku 6. Na baada ya siku 6 inamaanisha Bwana anarudi na miguu yake kwenye mlima wa Mizeituni kuanza mwaka wa mwisho wa 14 wa dhiki, huo mwaka wa 49 anakuja. Pia kama vile mafundisho ya Mathayo yanavyosema katika sura ya 24 mstari wa 36 kwamba itakuwa siku na saa hakuna ajuaye. Je, unafuata hii? Ufunuo wa siku hadi miaka ni ufunuo wa siri ya miaka na wakati wa mwisho wa siku za Bwana. Sasa angalia hii. Mwaka wa kwanza wa 49 pekee. Kumbuka, huu unawakilisha mwaka wa mwisho wa 49 katika mzunguko. Na unajua kwamba Mathayo anasema hivyo tu, Bwana atakapokuja siku na saa. Nuhu anajua itakuwa kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Unajua, siku za Nuhu zilianza mwezi wa pili siku ya 17 na ziliisha mwaka mmoja baadaye, mwezi wa pili siku ya 27. Maana yake yalikuwa mwaka mmoja na siku 10 kabla. Na Bwana atakaporudi kwa siku za Nuhu, mwaka wa 14 wa mwisho, itakuwa mwaka mmoja na siku 10. Kwa sababu unajua siku ya 10 ni lini? Ni yubilei ya mwisho na kupigwa kwa shofa. Naomba hii ikubariki. Jihadhari. Kwa heri kwa sasa.